Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Hii ni Global TV Sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, ambapo nakuletea habari za michezo. Huku usajili ukiendelea, wachezaji mbalimbali wakiekeana tambo, unaweza kusema hii sasa noma, kwani nahodha na beki wakati wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro amemuonya mshambuliaji mpya wa Simba Emmanuel Okwi kwa kumwambia asitarajie mteremko katika msimu ujao wa Ligi Kuu Bara. Cannavaro ameyasema hayo baada ya Simba kumrudisha Okwi katika kikosi chake akiwa amewahi kuitumikia timu hiyo kwa vipindi viwili tofauti, pia akiwa amewahi kuichezea Yanga sambamba na beki huyo. Cannavaro ameyasema hayo, anajua kuwa Okwi ni mchezaji mzuri ambaye anaijua vizuri ligi kuu, lakini hapaswi kuichukulia kama alivyoiacha kutokana na ushindani kuongezeka. Na tukiruka viunzi hadi upande wa kimataifa, mchezaji bora usajiliwa na fedha nyingi, na ili timu yako ionekane pia kuwa na thamani na kuwavutia wachezaji mbalimbali, basi lazima mmiliki huo na mkono mwepesi wa kutoa dau kubwa ambalo pia litajenga heshima klabuni. Kikubwa cha kuzingatiwa ni kipaji na uwezo binafsi wa mchezaji. Na leo nimekuandalia listi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa mkwanja mkubwa zaidi mpaka sasa, rekodi hii kwa miaka yote. Mchezaji wa kwanza ni Paul Pogba kutoka Manchester United ambaye amesajiliwa kwa euro 89.3 sawasawa na shilingi bilioni 251.8 za Kitanzania. Mchezaji wa pili ni Gareth Bale kutoka Real Madrid ambaye amesajiliwa kwa euro 85.3 sawasawa na shilingi bilioni 240.5 za Kitanzania. Mchezaji wa tatu ni Cristiano Ronaldo kutoka Real Madrid ambaye amesajiliwa kwa euro 80 sawasawa na shilingi bilioni 225.5. Mchezaji wa nne ni Gonzalo Guedes kutoka Juventus ambaye amesajiliwa kwa euro 75.3 sawasawa na shilingi bilioni 212.3 za Kitanzania. Mchezaji wa tano na wa mwisho ni Luis Suarez kutoka Barcelona ambaye amesajiliwa kwa euro 65 sawasawa na shilingi bilioni 183.2 za Kitanzania. Na namna hiyo ndo nahitimisha katika Global TV Sport. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuendelea kupata habari kama hizi, usahau kusubscribe YouTube channel yetu at Global TV Online na kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Asante na kwaheri.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.